Hakika kabisa, takwimu na rais wa takwimu Anwar Binde yuko hapa bana, na jana ulikuwa unazikusanyia takwimu pale pale kwa Mkapa, jino kwa jino, uso kwa macho.
Ndio. Ilikuwa kwa Mkapa asitoke mtu. Lakini kwa Mkapa bwana katoka mtu.
Kwa Mkapa pale kawaida huwa atokagi mtu, na hii falsafa unajua ingekwenda mpaka kwenye timu ya taifa.
Hatoki mtu. Hiyo inabaki. Hiyo inabakia kwa mnyama.
Baki kwa mnyama, baki kwa Yanga.
Wakitaka jambo lao,
Na Yanga ameifuata hiyo falsafa pia.
Hatoki mtu jana, jana mtu
wakitaka majambo yao.
Tutaka mambo yao.
katoka.
Lakini ni mchezo ambao umekuwa na hisia tofauti kwa namna ambavyo umechezeka.
Ndio.
Kipindi cha kwanza kimekuwa tofauti na kipindi cha pili, na hata wakati natoa jana hapa dondo zangu zile niliielezea Stars kwamba kipindi cha kwanza mara nyingi namaliza ikiwa vizuri, na tumeona imeenda na sare kama kawaida, mechi 7 mfululizo sare mpaka half time.
Ndio. Mechi 7 mfululizo sare mpaka half time.
Sare mpaka half time. Kipindi cha pili sasa kumaliza au kumalizia kazi ambayo mmeanza ndio inakuwa ngumu. Na ukiangalia kwa ujumla Kongo walikuja wamerelax sana. Walikuwa hawajafanya hata vitu vingi sana. Ni kama mchezo walikuwa wanasema ngoja tuone unaendaje, basi tukipata nafasi tutaitumia. Sisi kuna namna tulitengeneza nafasi tofauti na mechi iliyopita, kuna namna tumefika sana katika eneo lao tofauti na mechi iliyopita. Tatizo ni lile lile, unaweza ukaingia kwenye box mara nyingi, unaweza ukaposesi kama kawaida, lakini kama uweki mpira nyavuni story inakuwa tofauti, na ukifanya makosa basi watu watakuadhibu. Takwimu za ujumla za dakika 90 kama kawaida, possession kwa Tanzania kama mchezo uliopita tu, sema hii imeongezeka kidogo, tulimiliki mpira kwa asilimia 59 dhidi ya asilimia 41, na kipindi cha kwanza ndio ilikuwa kabisa 62 dhidi ya 38 za Kongo. Kwa kipindi cha kwanza kwetu ndio ilikuwa cha kumaliza mchezo. Kipindi cha pili tufunge duka vizuri, basi tutoke tumetabasamu. Katika eneo hilo la possession tulipiga jumla ya pasi 450 dhidi ya pasi 318, na pasi ambazo zilikuwa sahihi kwetu ni pasi 350 kwa ubora wa asilimia 78 dhidi ya pasi 228 za Kongo ambazo ubora wake ulikuwa ni asilimia 72. Kwenye eneo letu nusu yetu tulipiga pasi 201, wakati Kongo wakipiga pasi 79 tu. Kwa hiyo inaonekana wao walikuwa hawataki kabisa kukaa kwao mipira, wakianza wanahama haraka sana kuhamia kwetu. Lakini kwenye upande wa tulipiga pasi 149 kama Kongo walivyopiga pasi 149. Kwa hiyo inaonyesha jinsi gani ambavyo wao pia japo walikuwa wako hawako fasta sana, hawana waraka, lakini bado kuna hatari ambazo walikuwa wanazitengeneza kwa namna moja au nyingine. Lakini pia mipira mirefu kwenye upande huu wa pasi tulipiga 35 na wao wakipiga 35, na crosses zilikuwa 6 kwetu dhidi ya 4 ambazo zilikuwa zimefika. Hiyo ni kwa eneo hilo. Lakini kwenye eneo sasa la ushambuliaji hilo hilo, sisi Tanzania bwana tulipiga jumla ya mashuti 11, wakati wenzetu wa Kongo wakipiga mashuti 10, na katika mashuti 11 hayo 6 hayakulenga goli, mawili yalilenga goli. Kwa hiyo at least katika mchezo huu tulipata hata on target, tofauti na mchezo ambao ulipita hatukulenga hata goli. Lakini wenzetu mbali na wako taratibu, wako chini, walipiga mashuti 7 ambayo yali goli kwa Salim, na mashuti mawili kwa kambani, lakini mashuti mawili tu yakiwa off target, na unaweza kuona mashuti matatu yalikuwa blocked upande wetu, wao shuti moja na mpira mmoja sisi uligonga mwamba, ile header ya Kibudi. Kama ingekuwa vinginevyo tungeongea mengine. Lakini ndani ya box tulipiga mashuti 10, wao kupiga mashuti 4, na nje ya boxi la 18 wao kupiga mashuti 6, sisi shuti moja. Hiyo ni kwa eneo hilo. Lakini kwenye kutengeneza nafasi, Tanzania ilitengeneza nafasi kubwa moja ambayo ndio ile ya Kibudi tulipoteza, lakini wa Kongo walitengeneza nafasi kubwa mbili, wamepoteza nafasi kubwa mbili, na nafasi nyingine kubwa walizitumia hizo mbili ambazo zileta magoli. Na ukiangalia kama nafasi ya goli la kwanza, huwezi kusema ni full chance. Ile inaweza kuwa ni half chance kutokana na sehemu ambayo mpigaji alikuwepo. Sema yes, sema tu jinsi alivyoutandika mpira na kuudundisha na kumhamisha Ally Salim, ikaleta ikafanya ikaonekana ni full chance.
Hata goli la pili.
Lakini wenzetu kwao hata nusu nafasi imekuwa dhahabu kwa upande wao. Hiyo ni kwa upande wa ushambuliaji. Lakini pia kwenye upande wa ulinzi, Tulishinda mipambano yetu 72 dhidi ya 53 ya Kongo. Mipambano ya chini ya ardhini ilikuwa 46 dhidi ya 31, mipambano ya juu 26 dhidi ya 22 ya Kongo, na dribbles 8 zilifanikiwa kwetu, 7 kwa upande wa Kongo. Na jana hamna Mtanzania alipata kadi ya njano, zaidi ya Kongo alipata njano 2. Lakini kwa upande wa mchezaji mmoja mmoja, wachezaji waliofanya vizuri kwa upande wa mashuti, Edo Kayembe mashuti 3 alipiga, Kibu Dennis mashuti 2, Simon Banza mashuti 2. Wakati mchezaji alipiga pasi sahihi zaidi katika mchezo huo ni Adolf Bitegeko, pasi 49, akifuatiwa na Ibrahim Hamad Bacca pasi 47 na Mohamed Hussein Zimbwe pasi 43. Hao wote tena unaona hapo kwenye eneo la ulinzi. Bitegeko ni kiungo mlinzi, hao wengine ni walinzi kamili. Kwa ni kama tu mechi iliyopita walinzi wetu waliposesi zaidi kuliko eneo lingine. Lakini kwenye kutengeneza nafasi, Meshack Elia nafasi moja, Silas Katompa Mvumpa nafasi moja, Clement Mzize pia nafasi moja. Lakini mchezaji aliyeshinda mipambano mingi ya kugombania mpira ni Ibrahim Bacca mipambano 14 na Mohamed Samata mipambano 10. Mbwana Samatta mipambano 10. Simon Banza mipambano 10. Samata anaingia tena mara pili kwenye rekodi. Ya kwanza alishinda mipambano 10 na akiwa ndo mchezaji ameshinda mipambano mingi, na hii pia anaingia. Kwa hiyo unaweza kuona mipira mbele, Samata anaweza kagombania kakaa nayo, lakini baada ya hapo nani anakuja kuconnect, anafanya nini, nani anakuwa mbele yake, hapo ndo inakuja kuwa shughuli. Kwa hiyo unaweza kuona ukiangalia hizi namba bila matokeo ni kama tulikuwa 50-50 kwa pande zote kabla matokeo, lakini tu matumizi ya nafasi wamekuwa bora.
Matokeo
Nafasi tumetengeneza tofauti na mchezo uliopita.
Na imekuwaje tumekuja kuzamishwa jioni?
Tumezamishwa jioni kwa sababu ya umakini.
Tuliweza kuhimili huo muda wote.
Yaani ndio maana nimesema tumepoteza focus dakika za mwishoni kabisa, kwa sababu dakika goli lilifungwa dakika ngapi? 88 na dakika ya 90 plus, maana yake ni dakika chache, yani gap ya dakika chache tumepoteza umakini, na hapo ndipo ambapo tumekuja kupoteza mchezo.
88.
Lakini kiuhalisia mimi niongee, huu mchezo ni kama Kongo alikuja amerelax na tungeweza kupata matokeo kwa aina ya nafasi ambazo tulikuwa tunatengeneza. Ni umakini. Mfano kuna nafasi anaipata Kibu, anaona kuna mtu pembeni, anashindwa kumwekea pasi, anataka kimbia na mpira, nafasi akapata Mzize, ameenda mpaka kwenye boksi, wakati ilikuwa ni 2 against 1. Unamwekea Kibu, unaingia na kuwekea, una press. Kwa hiyo mwisho wa siku ni maamuzi sasa ya mtu mmoja mmoja kuweza kuamua mchezo uendeje. Na hiyo ndio quality ambayo tunaiongelea, ubora. Unamwona ameshakilia, anaingia kutoka Young Boys Bern, anaingia anafanya kile anachokifanya. Mayele anaingia almost afanye kitu cha ziada zaidi, lakini nafasi zile sisi pia space ile tumeipata, muda ule pia na sisi tumeupata. Kwa hiyo kile ambacho amekipata Kongo sisi tumepata, ila matumizi ya kile ambacho tumekipata ndio inakuwa tofauti sasa.
Matumizi ya wenzetu walichokipata yamekuwa tofauti.
Tofauti.